Mimi kuanzia leo siji kanisani. Nasikia kwanza hii tai natakiwa nikunyonge nayo hii.
Kwa sababu mimi ni mchungaji na sadaka zote zinazotoka nakupa wewe ili ukaendeshe familia yako. Lakini mbona unakuwa na dharau?
Mchungaji, mimi sina dharau. Yaani baba pastor, mchungaji wangu, mimi sina dharau, lakini baba kuna waumini aisee ni wachawi, yani ni wachawi. Juzi nimelala usiku nasikia nimekandamizwa na kitu kilo 200 kabisa hivi.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Unakemea mapepo ya kichawi ya baharini, ya ardhini, unadhika kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Na kufundisha kuomba.
Hai.
Ukilala usiku, maana sisi wachungaji mimi nimesomea Biblia miaka 36.
Sasa hivi una miaka mingapi mchungaji?
46.
Usije ukanipeleka pengine.
Ni
Naona tunakoelekea unaenda kuanza sasa wewe tu uongo mchungaji.
umwamini mchungaji wako?
Anakuamini lakini 36 mchungaji unaenda mbali.
Ni miaka 46 sasa hivi.
46.
Mimi ni mzee.
Kwa ulisoma ukiwa mdogo.
Nilisoma, nilienda kwanza shule nikiwa na miaka 10, shule ya Biblia.
Ndo maana.
Nimesoma miaka 36.
Sasa baba mchungaji, mimi naomba wewe unaniombea kwa sababu wachawi mimi wananisumbua.
Na kufundisha kuomba kabla hujalala.
Mwingine
Sema Baba, katika jina la Yesu najikabidhi mikononi mwako.
Baba, katika jina la Yesu najikabidhi mikononi mwako.
Mapepo ya uzinzi, mapepo ya uchawi yakaweze kushindwa kwa jina la Yesu.
Mapepo ya uzinzi, mapepo ya uchawi yakaweze kushindwa kwa jina.
Ninapolala niamke salama, mapepo yote yakaweze kushindwa kwa jina la Yesu.
Ninapolala niamke salama. Mapepo yote na kushindwa kwa jina la Yesu.
Unalala.
Oh, haleluya. Kumbe ndio hivyo tu baba mchungaji.
Unalala.
Yani baba mimi yani kwa kweli wananitesa sana, wananitesa. Muda mwingine naamka mpaka kweli mimi yani muda mwingine nimewekwa juu.
Hebu ngoja, ngoja, ngoja.
Nini kwa?
Ngoja, ngoja. Dada, habari?
Mchungaji. Mchungaji.
Ngoja, ngoja, ngoja.
Nini?
Ngoja. Hey, dada, habari? Dada, habari sasa hivi? Hey, hey. Mimi nimekufuatilia kutoka kule. Nilikuwa kule. Sawa? Nakufuatilia wewe. Lakini nimetokea kukupenda. Sawa? Nimekupenda sana. Nahitaji wewe uje uwe ndani ya familia yangu, uwe mama mchungaji. Sadaka, patikana sadaka nakupa, sawa?
Wewe si mchungaji wewe?
Ndiyo, kwani mchungaji haruhusiwi kupenda rafiki yangu? Mimi nimekupenda na nahitaji niwe na wewe uwe mama mchungaji. Ukiwa mama mchungaji watu wanakuheshimu. Sawa? Watu sadaka watakuwa wanakupa, ukitembea tu barabarani wanakupa sadaka. Kwa sababu utakuwa umepakwa na mafuta ya Bwana. Dada, kwa jibu langu vipi? Saba.
Mchungaji eti natamani eti mimi naenda kanisani.
Hey, kijana, unasikia bana? Hapo kidogo nimepata hitilafu, lakini naomba niendelee kukuelekeza kwamba wewe ni kijana wangu kanisani.
Kwanza sikia mchungaji, kwanza sikiliza, nisikilize kwa makini, niweke akilini mchungaji. Kwanza hapa tayari mashetani yamepanda. Na kuniambia najua uwezi kwa sababu ushatamani. Shetani kashaingia ndani yako. Sikia mchungaji. Mimi kuanzia leo siji kanisani. Nasikia kwanza hii tai natakiwa nikunyonge nayo hii. Mchungaji, mchungaji. Mchungaji.
Washirika wengine hao tana anakulika kabisa. Hetai. Kuanzia leo si sadaka achukue. Ananiga hivi kabisa na tai. Hey. Sadaka nitampa mama wa kanisa. Yule dada lazima awe mama wa kanisa. Ananiga hivi anataka niue. Hey. Juzi amekuja akanililia mchungaji, kodi naisha. Sadaka tulichukua 100,000. Nikachukua 100,000 nzima nikampa. Oh, kijana wangu karibu. Leo ananiniga. Hey, Mimi kama mchungaji kwa naenda kwanza madhabahuni nikaendesha ibada ya kuweza hapa, ngoja niende madhabahuni kamkemee huyu kijana. Haiwezekani alamniga mtu aliyepakwa mafuta na Roho wa Bwana.